Okay, ni miss nimerudi, mzee wa Lyrist, madam wa Lyrist. Darasa limeni keep busy. Jamani, darasa letu la Lyrist linaendelea. Unataka kujifunza kuandika mziki, karibu sana, miziki ya moyoni, njoo nikufundishe jinsi ya kupangilia. Mimi ndo Lyrist mwenyewe. So, miziki ya kidunia nadhani nimeishia pale. Kama unataka sana umekolea, nitafute namba yangu iko hapo kwenye description, hapo kwenye description pia nani ya YouTube. Nikuelekeze, nikupe darasa la kufundisha ya mapenzi. Mapenzi liacha makusudi sababu watu wengi ndio mko huko na huko ndo kwenye hela. Kwa hiyo miziki ya kidunia jamani, nimemaliza. Nataka darasa ni cheki WhatsApp, piga simu, nipo live bila chenga. Leo tunaenda miziki ya gospel, injili. Haleluya, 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 haleluya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Sasa YouTube yangu itang'aa injili tu. Mwendo ni ule ule Lyrist. Subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu sana. Okay, unapofanya mziki wa gospel, lyrist yake sio tofauti sana na miziki ya kidunia, but ina utofauti pia. Inatofautiana kidogo. Kwa wale ambao wanapenda kuimba gospel, jamani tukutane hapa. So, kama unataka kuwa lyrist wa nyimbo ya Injili, kumsifu Bwana, kumsifu Mungu, karibu sana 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 mahali hapa. Tunaanza. Sasa hii gospel ina foundation kuu nne. Sijajua kwa upande wa Kiislamu, ninaongelea upande wa Kikristo. Kwa sababu hata nao wana Injili. Sasa sisi Injili ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, hapa tukutane hapa. Na wewe ambaye unataka kujifunza, karibu sana. So hii gospel iko na foundation nne msingi. Kabla ya kwenda kwenye utalii sijui nini nini, lazima uangukie, yani kila unapogusa lyrist yako uangukie kwenye hizi nani nne. Nani ya kwanza, foundation ya kwanza ni sifa. Yaani mziki wako kama una base, ubase kwenye sifa. Foundation ya pili ni maombolezo. Mziki wako kama unataka uwe ni, yani gospel lyrist yako iwe ni habari ya maombolezo tu, habari ya sifa tu. Tumsifu Bwana, msifu Bwana, simama, simama, ziko nyingi. Sasa huyu akipimwa kazi zake ataonekana ameangukia foundation, katika foundation nne za nyimbo ya Injili ya katika lyrist ameangukia kwenye sifa, na mwingine ameangukia kwenye maombolezo. Sijui tupo. Number 3, foundation nyingine, uinjilisti. Nakaza mwendo nifike mbinguni, na yakabili maisha kwa Bwana. Fika huo, huyo ni mwinjilisti. Au unamkuta mwinjilisti mwingine wa Nigeria, onana a e e e e e o onana a e e e e e o you be my lover e e e e e o. Mwinjilisti Mercy Chinwo. Wengi mnafikiri tu ni mwimbaji, ni mwinjilisti kama alivyo Rose Muhando. Namba 4, lyrist yako ya gospel iangukie kwenye foundation inayoitwa kuabudu. Basi kuabudu. Baba ninakuabudu, Baba ninakuabudu. Tupo. Kwa hizi foundation nne, ukaandika mziki ikaangukia kwenye moja ya wapo au ikachanganya mbili au tatu, sio mbaya. Inaonekana wewe sasa base, yani mziki wako wa injili umekaa kwenye standard quality ile ya kupewa tunzo za kitaifa na za kimataifa. Sio tunaelewana? Foundation zetu ni hizi nne: kusifu, kuabudu, maombolezo na uinjilisti. Ndio tunatakiwa tupeleke injili kwa mataifa yote. Base yetu ndio hiyo, kwa kupitia neno la Mungu. Usianze kutunga maneno yako kichwani. Sisi watu wa injili ni neno la Mungu. Sasa miziki ya gospel mimi nasemaga ni rahisi sana. Wewe chukua Biblia, soma, tunga mziki. Yaani Biblia wewe ndo kila kitu kwako. Yaani kila kitu, usituimbie matakataka. Kuna mmoja aliimba Yesu nichekeshe. Ha, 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 ha. Yesu nichekeshe.
Samehe jamani. Yesu nichekeshe. Basi ndio wimbo tu ndio hivyo. Sasa utafanyaje? Huku kwa watakatifu hakuna hukumu. Ni Mungu tu anatuhukumu. Usituhukumu. Umesikia haya mataifa, usituhukumu. Ehe, mtuache. Lakini foundation yetu ili upate ma awards, ma Grammy Awards kama kina CeCe Winans, BeBe Winans, Debbie Winans, the Winans Sisters and Winans Family, kama ilivyokuwa the Jacksons Family, kina Michael Jackson na kina nani anaitwa dada yake Janet Jackson. Sasa kuna huku kwenye gospel wako wengi, lakini maarufu kina Winans, kama mjui CeCe Winans utajua hujui, picha nimekuwekea hapo. Hivyo foundation ni nne, lakini foundation kuu ni neno la Mungu. Kwa hiyo mnataka kuimba gospel nyinyi hata yani hamna ta stress. Wewe ingia Zaburi, chukua Zaburi, Zaburi si ngapi? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Imba, tutolee mziki mkali wa vizazi na vizazi. Yaani haunyimwi, hujaiba, umechukua tu neno la Mungu, umeingia studio umeimba. Sio kuna ufunuo ngapi sasa hizi tunaona Israeli wanachinja nani huyu? Ng'ombe mwekundu, Yesu anarudi. Kwa imba kuhusu kanisa la siku za mwisho, imba kuhusu unyakuo. Sasa hivi tuimbieni kuhusu unyakuo, msituimbie habari sio unyakuo na utakatifu. Jinsi ya kuandaa, unaandaa nini wanasema? Unaandaa mwili wako na roho yako kwa ajili ya unyakuo, kumpokea Bwana Yesu mawinguni. Hivyo ndio sasa hivi tunategemea nyimbo mtuimbie, kwa sababu hatuna muda, tunaamsha. Yaani muda wote tunaamsha. Sijui tupo. Haleluya. Ehe, kwa ukishakuwa na hizi foundation kwenye nyimbo zako, wengine wanachanganya sifa, anachanganya na kuabudu. Unaona anaanza kuimba sifa afu baadaye anaingia kuabudu, ni sawa pia. Mwingine anaanza kuabudu anaingia maombolezo, ni sawa pia. Mwingine anaingia uinjilisti anaingia maombolezo, ni sawa pia. Mwingine anaingia uinjilisti na kuabudu, ni sawa pia. Sisi tunaelewana. Sasa ukisha base kwenye hizi foundation na neno la Mungu ndio kila kitu hapo. Ndio sasa unakuja sasa unasema huu mziki ni wa nchi, huu mziki ni wa uinjili, yani wa taifa, kama vile tulivyokuwa tunafanyaga kule kwa nani hawa? Kwa mataifa, si naita mataifa haya, mataifa sio mjua Mungu, sawa. Miziki ya kidunia, sawa. Sasa hapo utaenda kwenye biashara pia ipo gospel ya business, kuna gospel ya kina mama wanawake, kuna gospel ya maadili, yani kila kitu. Lakini sasa hivi vyote viangukie kwenye one, four, one of the four or two of the four or all of the four. Ukiweza kutoa hiyo all of the four, we mwamba. Nadhani hiyo naona ni Yesu mwenyewe atatoa. Kuna miziki ya gospel ya mapenzi, celebration, vile vile kama walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo mataifa wameiba wakasahau foundation. Sisi tunaelewana, hao hawana foundation, sisi tuna foundation. Foundation yetu kubwa ni neno la Mungu, lakini imebase kwenye uinjilisti, kuabudu, kusifu na kuomboleza. Tupo sawa wapendwa, eh? Wazee wa Lyrist, naendelea. Karibuni sana. Sasa leo nataka tujifunze lyrist huyu katika habari ya nchi au utalii wa nchi au taifa. Hapa nikianza nakimbiza, twende sawa, sitaki kutumia muda mrefu, nataka watu wengi waelewe. So mimi nitadiscuss hizi lyrics za gospel kwenye sehemu nne tu. Moja ni katika nchi, utalii; pili ni katika business; tatu ni katika maadili; nne ni katika mapenzi; tano ni katika celebration. Nimemaliza. Ukitaka mengine hayo sijui nini, wa teenagers, sijui watoto, sijui nini, darasa linaendelea. Kwa hapa nimependelea sana, inabidi nikate moja. Nitakapojisikia nabishia hapo ndo hapo hapo Mungu atakaponiongoza naishia hapo hapo. Ili tuendelee lyrist katika miziki ya asili. Ukuje wale wazee wa asili, nipo hapa ndo nafunga darasa langu. Haya, mwalimu, naendelea. Leo tunaanza na lyrics katika nchi, taifa, utalii. Foundation ni zile zile nne: uinjilisti, sifa, kuabudu na maombolezo. Upo. Tunaanza katika nchi, kwenye upande wa uinjilisti. Ninakupa mifano ya nyimbo zilizoimbwa lyrist katika nchi, taifa, kwenye uinjilisti. Si tunaelewana? Kwa mfano, wewe mwimbaji unatakiwa uelezee nchi. Sisi nchi tunaoiendea sisi wana wa Mungu sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, sio Afrika Mashariki, sio Afrika, sio Afrika Magharibi, sio sijui nini. Sisi anthem yetu ikipigwa filimbi ni Yesu, Mungu Baba, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama tunaimba nchi, tunaimba mji udumuo wa milele mbinguni. Hiyo ndo nchi tunaoiendea. Si tunaelewana? Ehe, usianze kutuletea mataputapu hapa. Shauri yako. Labda kama Sijui, ngoja tuendelee tu. Kwa hiyo concentrate na kuimbia nchi yetu sisi ni mbinguni kweli. Kwa hiyo kuna mifano ambayo wameimba, wanamuziki wameimba, wamefanya vizuri sana sana na wamepata awards. Kuna huu mwimbo wa Israel Mbonyi, Heri Taifa, sawa eh? Alafu kuna huyu mwingine BB and CeCe Winans ameimba mwimbo unaitwa Heaven. Yaani ameimba ni mzuri, waliimba mzuri sana sana mpaka kesho nikisikiliza. Heaven is where I want to be, no more crying. Sasa elezea ule mwimbo, there will be no more crying and the tears of life. Link iko kwa description hapa chini ya hii video, utaenda kusikiliza, mzuri sana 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 sana. Okay, mwingine ambaye ameimba mwimbo habari ya nchi kwa upande wa uinjilisti. Tuko uinjilisti sasa eh? Rosi, naamini Upendo Nkone. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Sijui unanielewa? Mwingine ameimba kuhusu nchi ya mbinguni ni inaitwa nini? Kijichi, sijui Kijichi. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu, oh, lulu, nipo mbinguni. Upo huo mpaka kesho, wimbo unaenda. Haya, mwingine ambaye ameimba nyimbo ya kwenda mbinguni, nchi ya mbinguni, kwa upande wa uinjilisti, tuko uinjilisti bebe. Rose Muhando, nakaza mwendo nifike mbinguni, na yakabidhi maisha kwa Bwana. Yaani uinjilisti tosha. Na kufurahia mateso yangu, na furahia mateso yangu, nijapoharibika mwili huu, nitapata mwingine kwa Baba. Upo. Haya, mwimbaji mwenyewe ndio hivyo. Mpaka nimeamsha bata nje. Okay, hiyo ndio mifano ya nyimbo za uinjilisti. Sasa watu wanafikiri nyimbo ya injili ni injili tu, yani ukishaimba umeimba. No. Kila mtu anaangukia kwenye category. Either ni anaimba ya uinjilisti, either anaimba ya sifa, either anaimba kuabudu, either anaimba maombolezo. Okay, tuone katika gospel ya utalii kwenye upande wa nchi kwa habari ya sifa. Sawa eh? Video description link chini. Okay, nani? Sifa anasifia, si ndio eh? Nani huyu anaitwa huyu? Walioimba sipati picha nitakapomwona, New Life in Christ. Mimi natamani mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu aliyoiandaa mwana kondoo. Anasifia mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ni ya sifa. Mwingine aliyoimba sifa kusifia nchi ya mbinguni ni CeCe and BeBe Winans also. Sasa tunaona hao wanavogusa eh. Kama anaimbia utalii wa nchi, anagusa kote, anagusa kwenye sifa, anagusa kwenye uinjilisti, anagusa kwenye kuabudu, anagusa pia kwenye maombolezo. Sasa CeCe and BeBe waliimba mwimbo unaimba I'll take you there. I know a place called ain't nobody crying, no, ain't nobody worry, yeah, ain't no smiling faces that lies to the graces, ain't nobody crying, no more crying, I'll take you there. Link iko chini. Mwingine walioimba BeBe and CeCe Winans inaitwa Feels Like Heaven. Mwimbo wa Feels Like Heaven, ule umetulia tulia kidogo, lakini it's more like a sifa. Yes. It's a day that I met you. If one thing I know, I will never forget you. It was like a storm reason and shifted my soul.
Feels Like Heaven. Link iko hapa chini. Sawa sawa, eh? Okay. Wengine wanaimba kuhusu kuisifia nchi ya mbinguni na utalii wake ni Mary Mary. Kwa ambao wanaojua wanaofahamu mwanamuziki Mary Mary, wale wa mama wameimba wimbo unaitwa Heaven. Gotta get myself together 'cause I've got some place to go, and I'm praying when I get there I see everyone I know. I wanna go to heaven, I wanna go to heaven, I wanna go, oh, oh, oh. Aya, link iko kwa description. Mwingine wa mwisho ambaye ameimba amesifia mwimbo sifa ya mbingu, nadhani ni Gaither au Gaithers. Mwimbo unaitwa Hotel Hallelujah, Hotel Hallelujah. Wa zamani zamani kidogo, wale waliokuwa toleo la pili tumo. Hotel Hallelujah, Hotel Hallelujah. Link kwa description. Number 3 foundation ya gospel utalii katika nchi kwenye upande wa kuabudu, ambaye ameimba kuabudu, Bibi and Sisi Winans wameimba Up Where We Belong. Lord, lift us up where we belong, where the eagles cry on the mountain high. Lord, lift us up where we belong, by the world we know. Link iko kwa description. Up Where We Belong. Number 2 ambaye amepatia wimbo wa kuabudu kwa upande wa kwa upande wa utalii na nchi ni Nathaniel Bassey wa Nigeria. Ameimba There is a place that calls my name, ta la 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 la, there is a place. Link iko kwenye description. Sijui kuimba vizuri, nimeusahau, lakini nilikuwa naimba tu hivyo tena uzee. Number 4 aliyeimba maombolezo kwa upande wa utalii gospel ni Trinity 5.7. Trinity, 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 Trinity. Haya, 5.7 amesifia kwa upande wa maombolezo, si unanielewa? Gospel ya utalii kwa upande wa nchi. Heaven hear my heart, heaven hear my heart, hear my heart, heaven hear my heart, hear my heaven hear my heart. You don't understand what is done for me, endless bounty. Ni kama kucheza cheza, lakini ni kama alikuwa anaomboleza at the same time. Sasa ndo nakwambia kuna muziki mingine utachanganya sifa na maombolezo, but Trinity 5.7 they've done it kwenye maombolezo. Heaven hear my, hata nyimbo nzuri, hata video is very nice. Link iko kwa subscription, iko kwa description. Karibu sana sana, subscribe. Darasa la Lyrist kwa upande wa Injili tunaendelea, tuonane tena siku nyingine. Nataka kama kawa viewers 200 tu niendelee na darasa Injili nikufundishe. Yaani Injili ni very easy and very nice. Sasa usije ukatuimbia hapa nyimbo zako hatuzielewi. Hatuzielewi kwa kweli. Hatuzielewi. Si unaimba sijui nini? Ongangana mpaka kieleweke. Ngangana, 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 ngangana mpaka kieleweke. Sasa sijui unang'ang'ania. Ila mimi nakubaliki wimbo wa zamani tulikuwa tunaimbaga jamani. Huo ndo nyimbo kama hizo ndo zitakiwa zipigwe saa hizi siku za mwisho mwisho hizi mambo ya tunaenda mbinguni. Wimbo wa Parapanda Italia. Yaani kabisa, yani hiyo ni gospel katika utalii. Watu watafufuka nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu, tutamwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutamwona, tamtambua Bwana Yesu kwa alama za misumari, tutarukaruka kama ndama na tukiimba. Munishi moja from Kenya, Description chini, link iko hapo. Usisahau kusubscribe, like na comment na share kwa wengine. Tuonane tena utakapofikisha viewers 200 kwenye hii video, then nitaendelea tena kuleta gospel katika biashara. Muziki ya gospel pia iko katika biashara. Unamtangaza Yesu kwa kupitia biashara, biashara ya muziki wa gospel katika biashara. Umesema sawa eh? Gospel business, eh? Gospel music into business. Muziki wa Injili katika biashara ya kumuuza Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa biashara. Subscribe.